Calvary.
Jesus.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry,
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Amen. Where Jesus is Lord.
ambapo Yesu ni Bwana siku zote.
Hallelujah. Thank you, Lord. And we're going to do part 3 of our lesson,
Tutaenda sehemu ya tatu ya somo letu, Nimeshawishika.
I am Persuaded. The title is I Am Persuaded.
Nimeshawishika.
In a continuation of our lesson, could you please turn your Bibles to, hallelujah, Romans
Kuendelea somo letu, fungua Biblia yako Warumi 14:8.
14:8. Now, interpret this, please. We have read in our opening verse,
Tumesoma nani andiko la kufungua Warumi 8:1
Romans 8, verses 38 and 39.
38 na 39, samahani.
And it says, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor, hallelujah, nor things present, nor things to come, hallelujah, neither height nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Amen.
Amen.
Hallelujah. And I want to break that down. I want you to read it again.
We're going to Romans 8.
I want you to read 8, verse 38 and 39 again to bring it into remembrance of everybody.
Hallelujah. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
I'm persuaded that neither death,
Haleluya.
hallelujah, as an example that's given there.
Nimeshawishika. Kizungu kwa 38 wanasema nimeshawishika kwamba
And reading Romans 14:8, read that please,
wala mauti. Ukisoma Warumi 14:8 inasema hivi kuhusiana na mauti, inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana.
concerning death.
Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
I'm persuaded that death will not separate me from the love of God.
Tunashawishika kwamba mauti haitanitenganisha na upendo wa Mungu.
For Romans 14:8 says, for whether we live, hallelujah, we live unto the Lord. Whether we die, we die unto the Lord.
Amen.
Whether we live, therefore, or die, we are the Lord.
Amen.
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 So when it comes to death,
Ikija kwenye mauti,
I'm persuaded that, hallelujah, that neither death shall separate me from the love of Christ.
ninaamini kwamba kifo hakitanitenganisha na upendo wa Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us go to, I want to use the example that it says, nor life.
Amen. Nataka kutoa mfano inayosema wala uzima.
Okay, read Philippians 1:20.
Wafilipi 1:20 inasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote, kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu.
Nor life should separate me from the love of God.
Amen.
Philippians, say that.
Wala maisha hayatanitenganisha na upendo wa Bwana.
Philippians 1:20, according to my earnest expectation of my hope, that in nothing I shall be ashamed, but that with all boldness, as always, so now also Christ shall be magnified in my body, whether it be by life or by death. Hallelujah. Did you read 21?
No, just 20.
Read 21.
21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
For to me to live is Christ, and to die is gain. Hallelujah. So life, with death or life will not separate me from the love of God.
Maisha wala mauti wala uzima hautanitenganisha na upendo wa
He gave an example in those scriptures of nor angels.
Ametoa mfano hata kwenye andiko hilo, hata malaika.
Turn your Bibles to Galatians 1:8.
Ukienda kwenye Wagalatia 1:8.
It said, but though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. As we said before, so say I again. If any man preach any other gospel unto you than that ye have received, let him be accursed. For do I, hallelujah, for do I now persuade men or God? Hallelujah.
Hallelujah.
Or do I seek to please man? For if, hallelujah, I yet please man, I should not be the servant of Christ. I want you to read those three, please.
Haleluya. Lakini mstari wa 8, ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo niliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
Amen. So,
Up to 10.
yes, please.
Maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kumpendeza mwanadamu kwa kuwapendeza wanadamu?
Nor angels. Hallelujah.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Whether it's an angel from heaven, if it's an angel, I will not be persuaded not to serve the Lord, not to love the Lord. Hallelujah.
Hata ningekuwa malaika wa mbinguni, nisingeshawishika kuacha kumtumikia Bwana.
And if it be an angel, it be a fallen angel if you're going to speak against the Lord. It ain't going to, because any man, hallelujah, the word of God said anyone having the spirit of Christ is not, those that speak evil of Christ don't have the spirit of Christ.
Haleluya. Wale wasiokuwa na roho wa Mungu ndio watazungumza kinyume na Kristo, wapinga Kristo.
A true angel from heaven, a one that's a holy, going to glorify God. He's not going to curse God.
Malaika kutoka mbinguni hata mlaani Mungu, hata msifu Bwana.
Amen. No angel going to separate, and no angel or fallen angel going to say anything that's going to cause me to leave God, even for something of this world.
Hakuna chochote kile ambacho malaika eti ambaye ameanguka kutoka mbinguni atanisababisha niache kweli ya Mungu,
He said, nor principalities.
wala mamlaka, wala mfalme.
Amen. No principalities. Read Ephesians 6:12, please.
Waefeso.
6:12 and verse 13.
Thank you, Jesus.
Let me read. Let me begin. Hallelujah. No principalities will separate me from the love of God. Hallelujah. I'm persuaded. No principality. It says Ephesians 6:12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Therefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand, hallelujah, in the evil day, and having done all, to stand. Read those two, please.
Waefeso 6:12 na 13. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Amen. These principalities, these powers, hallelujah. These, hallelujah. You talk about principalities. You talk about the evil works of the devil, the demons that are here. Hallelujah. The prince of the airways and how he operates on this earth.
Yaani malaika, hakuna yoyote yule atakayeweza Wafalme wala anga wala mamlaka yote yataweza kushindana na nguvu ya Bwana.
Powers, you're talking about governors, you're talking about prime ministers, you're talking about princes and kings, and the rulers of various territories, having empires.
Kuna madiwani, mawaziri wakuu, wafalme, viongozi wa maeneo mbalimbali wanakuwa na mamlaka.
You look at Russia, you look at the United States, you look at them as being empires.
Urusi kwa mfano, Urusi, Marekani, unaona ni falme, ni mamlaka, ni tawala, zinaitwa hizo superpower za ulimwengu.
You know, they call them superpowers of the world. But we wrestle not against flesh and blood,
Lakini hatupambani na mwili na nyama, bali na mamlaka, dhidi ya wafalme, mamlaka,
but against principalities, against powers, against rulers, hallelujah, against the rulers of the darkness of this world.
dhidi ya uongozi wa giza wa ulimwengu huu wa leo.
Amen.
Amen.
There are rulers that are serving the devil in this world.
Kuna viongozi wanaomtumikia shetani dunia hii ya leo.
We're going to take our time with it.
Tutaenda taratibu
Against spiritual wickedness in high places.
dhidi ya falme za yani ngazi za juu.
Look at what's going on in our government.
Angalia kwenye maserikali yetu,
Spiritual wickedness in high places.
yani ni vitu vya kiroho katika ngazi za juu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read Ephesians 2:1, second chapter, verse 1, and we're going to read through verse 7. I want you to read 1 and 2, please.
Waefeso 2:1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. That is one.
Verse 2, please.
Verse 2. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Ephesians 2:1, and ye have he quickened who were dead in trespasses and sin, wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of this air, which is the devil,
Ambaye ni shetani. Yaani mnaendana sawa sana mfalme wa anga ambaye ni shetani,
the spirit that now worketh in the children of disobedience. Amen.
roho inayofanya kazi katika wana wa uasi siku za leo.
What spirit of disobedience?
Roho ipi ya uasi?
All those that don't have the Spirit of God,
Wote wale ambao hawana roho wa Mungu.
that are still, hallelujah, we were all born in sin and shaped in iniquity.
Wote tumezaliwa katika dhambi na kuumbwa katika uharibifu.
Unless you repent and you're baptized in Jesus' name for the taking away of your sins,
Usipobatizwa na usipookoka na kubatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi,
you're, hallelujah, you're right now, you're still in sin, and you need to be redeemed before Jesus come back.
bado katika dhambi na unatakiwa ukombolewe kabla Yesu hajarudi.
And the children of disobedience will yield to the flesh.
Na wana wa uasi watafuata mwili.
Amen.
Amen.
You don't yield your members unto unrighteousness, but you yield your members unto righteousness, unto holiness.
Autoe viungo vyako kwa ajili ya dhambi, utatoa viungo vyako kwa utakatifu.
You can't do that without the Spirit of God.
Huwezi kufanya hivyo bila Roho wa Kristo.
You can't do that without the Holy Ghost.
Huwezi kufanya hivyo bila Roho Mtakatifu.
Jesus made it clear, you can't do nothing without me.
Yesu ameweka wazi, hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
Amen.
Amen.
Need the Spirit of God.
Unahitaji Roho wa Mungu
Amen. To take away your sin,
kuondoa dhambi zako,
to give you a ticket to heaven.
kukupa tiketi kwenda mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 3 and 4, please.
3:8, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. That is 3 and 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
Among whom also all had our conversation, we also all had our conversation in time past in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, Amen. It was things that we did of the flesh and of the mind.
Amen. Kuna vitu tulikuwa tunafanya vya mwili na vya fahamu.
Hallelujah. And were by nature the children of wrath, even as others. Amen. We were all, like I said, we were all born in sin and shaped in iniquity.
Amen.
But God made a way for us, hallelujah, to save us from our sin.
Tulizaliwa wote katika dhambi. Bwana ametengeneza njia kutuokoa na dhambi zetu.
Amen. To be born again.
Amen. Kuzaliwa mara ya pili.
Amen. Hallelujah. Born again believers in Christ Jesus.
Haleluya. Wao, yani waliookolewa na Yesu Kristo.
But we were once that way.
Tulikuwa hivyo hapo awali zamani.
Amen. And here it said, but God,
Lakini Mungu.
hallelujah, who is rich in mercy and his great love wherewith he loved us, even when we were dead in our sins, he had quickened us together with Christ. By grace ye are saved, and have raised us up together and have made us to sit together in heavenly places in Christ Jesus. I want you to read down to verse 6, please. Thank you, Lord.
Haleluya. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu,
Verse 7, and in ages to come, he might show the exceeding riches of his grace and kindness towards us through Christ Jesus. Amen. Read that, please.
ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
The Lord has saved us, and we have an inheritance among them that are sanctified.
Bwana alituokoa. Tuna urithi katika wale waliokombolewa, waliotakaswa.
Amen. And according to, hallelujah, and I'm persuaded that what God has said in his word concerning our salvation
Ninashawishika kile Bwana alichosema kuhusiana na wokovu wetu
and concerning our reward for being faithful,
na kuhusu thawabu yetu kwa kuwa waaminifu,
that we will be heirs with him, and we will be forever with him, be forever with the Lord in heaven.
kwamba tutakuwa warithi pamoja naye, tutakuwa naye milele mbinguni.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Let us go to verse 8. Read verse 8.
Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Ephesians 2:8. For by grace ye are saved through faith, and that not of yourselves, but it is the gift of God. Amen.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Grace, having favor with God and faith in God.
Amen.
Hallelujah.
Kuwa na imani na Mungu, kumwamini Mungu.
Believe in God. I am persuaded, hallelujah, by this great gospel, hallelujah, that I shall live and not die and declare the glory of the Lord.
Ninashawishika kwa injili hii kubwa kwamba nitaishi na sitakufa, kukiri utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let you talk about no powers in the scripture. No power, hallelujah, shall separate me from the love of God.
Wala mamlaka wala nguvu yoyote haitanitenganisha na upendo wa Mungu.
Amen. And I want you to interpret this, please.
Amen.
The position or authority of a prince
Nafasi au mamlaka ya mfalme
or chief ruler,
au kiongozi mkuu
all the states
wa mikoa yote, maeneo yote, mamlaka yote, ikiwa na mamlaka
or empires having sovereignty or supreme power,
au nguvu ya utawala,
controlled by evil forces,
ikiongozwa na nguvu za giza,
the powers of darkness.
nguvu za giza, nguvu za uovu na nguvu za giza.
These examples that I gave you of powers
Mifano aliyokupa ya mamlaka zote hizo
that will, along with principalities,
pamoja na haleluya na falme
will not hinder me, will not stop me
hazitanizuia, hazitakuzuia
from having the love that I have for Jesus.
kwa kuwa na upendo nilionao na Yesu.
Will not separate me from the love of God.
Haitanitenganisha na upendo wa Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. That I declare, that I know, that, hallelujah, I received that, hallelujah.
Ninatamka hiyo na kupokea hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe.
Ninaamini.
I receive.
Ninapokea.
Hallelujah. I'm persuaded of.
Ninashawishika.
I like for you to, hallelujah. And also, it is in the scripture say, nor things present.
Na katika maandiko yanasema sio mambo ya sasa hivi.
It says no of things that are present. And you talk about local and world events.
Ninazungumzia mambo ya nyakati ya taarifa za habari tunazozipata.
What goes on today in the world.
Kinachoendelea sasa hivi ulimwenguni.
What goes on today in your neighborhood will not separate us from the love of God.
Kinachoendelea sasa hivi katika maeneo yako, mtaa wako, hakitakutenganisha na upendo wa Mungu.
I'm going to say us, amen, because we are the church.
Sisi ni kanisa.
Me is personal. When I say I, that's good, but we the church, the people of God.
Nikisema sisi kama kanisa, watu wa Mungu.
Amen. World events and what's going on in our neighborhood, what's going on in the world.
Amen.
And we got plenty of examples will not separate us from the love of God.
Kuna mifano mingi ambayo haitatutenganisha.
I'm persuaded through his spirit,
Ninashawishika na Roho wake,
not by my might, not by my power, but by my spirit, say the Lord.
sio kwa nguvu wala mamlaka, bali kwa Roho wa Kristo.
Nor things to come.
Sio mambo yanayokuja,
Those things that we would talk about in Revelation, those things to come.
mambo yanayokuja katika Ufunuo wa Yohana.
Amen.
Amen.
It says, read Revelations 12:12, please.
Ufunuo wa Yohana 12:12. Kwa hiyo shangilieni, enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Therefore rejoice, ye heavens, and ye that dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, having great wrath, because he knoweth that he had but a short time.
Amen.
He know he got but a short time.
Anajua ana muda mfupi sana.
Hallelujah. But when it comes down, hallelujah, to those things to come,
Ikihusiana na yale mambo yajayo,
the things that's going to come upon the wicked,
mambo yanayokuja kwa waovu,
the things that's going to come upon this world.
mambo yanayokuja katika ulimwengu huu.
The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear?
Bwana ndiyo mwokozi wangu na ndiyo uhai wangu, ni nani nitamwogopa?
The Lord is the strength of my life, and whom shall I be afraid?
Bwana ndiyo nguvu ya uhai wangu, ni nani nitamwogopa?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Read Revelation 16:16, please.
Ufunuo wa Yohana 16:16 inasema hivi: Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni.
Amen. Revelation 16:16. And he gathered them together in a place called in the Hebrew tongue Armageddon. It's going to be one last great battle.
Itakuwapo vita kubwa sana ya mwisho,
Hallelujah. That where it was the first war was in heaven.
ambapo vita ya kwanza ilikuwa mbinguni
Hallelujah. And the angels of God and the Lord prevailed.
na malaika wa Mungu walishinda.
And it's going to be Armageddon.
Itakuwa ni Armageddon,
And the enemy going to have his armies.
na adui atakuwa na jeshi lake.
And he going to have them aligned against the people of God, the saints of God, the armies of God.
Itakuwa dhidi ya jeshi la wana wa Mungu.
But in the name of Jesus, we have the victory.
Kwa jina la Yesu tuna ushindi,
And God has made us more than conquerors in him.
na Mungu ametufanya kuwa zaidi ya washindi katika yeye.
And God, the God of peace, will bruise Satan under your feet.
Na Bwana wa amani atamuumiza shetani, atamushinda shetani.
In the name of Jesus, we have the victory.
Kwa jina la Yesu tuna ushindi.
In the name of, I am persuaded that in the name of Jesus, we have power over the devil.
Tunashawishika kwamba kwa jina la Yesu tuna nguvu dhidi ya shetani,
Why? Because God says so.
kwa sababu Mungu amesema.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And it's impossible for God to lie.
Amen. Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
Thank you, Lord, for the power.
Asante kwa mamlaka.
Thank you, Lord, for the Holy Ghost.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord, for the authority.
Asante kwa mamlaka.
Thank you, Lord, for being our Father.
Asante kwa Baba yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read, hallelujah, 1 Samuel 16:7. For it says here in the scripture also, nor height. Talk about the height.
Na katika maandiko
What do God say about the height?
Mungu anasema nini kuhusu sehemu iliyokuwa juu? Thank you, Jesus. 1 Samuel 16:7.
1 Samuel 16:7, talking about picking God's anointed.
Hallelujah. Looking at Jesse's sons and saying, wait, whoa, whoa, they're not it. But what God had to say about it. What?
Amen. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Hallelujah. 1 Samuel 16:7. But the Lord said unto Samuel, look not on his countenance.
Amen.
Don't look at his face, nor on the height of his stature, how tall he is.
Yaani usimwangalie uso wake kwamba ni mrefu kiasi gani,
Because I have refused him. I, the Lord, seeth not as men see it.
kwamba mimi Bwana siangalii kama wanadamu wanavyoangalia,
For man looketh on the outward appearance,
kwa maana wanadamu wanaangalia kwa nje,
but the Lord looketh on the heart.
Bwana anaangalia moyoni.
God chose David, a man after his own heart.
Mungu alimchagua Daudi, mtu ambaye yuko yani kwa kufuata moyo wake, karibu na moyo wake.
Too many today, hallelujah, I perceive and know that they judge people on the outward appearance.
Wengi siku ya leo wanahukumu watu kwa kuangalia kwa nje,
They make judgment, but they don't know the person's heart.
lakini hawajui moyo wa mtu.
A man in combat that may be small in stature,
Mtu katika vita ambaye anaweza kawa ni mfupi mdogo,
somebody might underestimate the knowledge and the skills that he may have when it comes to battle,
mtu anaweza akadharau uwezo na maarifa aliyonayo katika vita,
which would be a grave mistake.
ambayo itakuwa ni kosa kubwa sana.
Amen.
Amen.
So God don't, he said, he don't judge the outward appearance, but he judged the heart. Amen.
Mungu hahukumu kwa nje, bali anaangalia moyo
And I perceive the heart of the pastors that are leaving their families in Africa,
na anaangalia mioyo ya watumishi wa Mungu wanaoacha familia zao kule Afrika,
out doing the work of evangelists and missionary work in various countries,
wakienda nchi zingine kuhubiri Injili, wakihubiri Injili hii.
preaching the gospel. I thank God that we're able to participate in sponsoring and helping them.
Anamshukuru Mungu kwamba tuna nafasi angalau kuchangia kiasi kidogo kwa kazi wanaoifanya.
Amen.
Amen.
It's not an extension, not just an extension of our hallelujah, of our ministry, but an extension of God's word being set forth
Ni kazi ya Mungu inapoenda mbele. Sio kwamba tu eti tunaongeza huduma yetu, hapana.
and
Ni kazi ya Mungu inaenda mbele
being preached throughout this whole world, which God gave a commission to all the saints to do.
na inahubiriwa ulimwengu mzima, ambayo Mungu ametoa amri hiyo kwa watu watakatifu wote kufanya hivyo.
Hallelujah. And many, not many, but there are quite a few that are listening and being saved.
Na sio wachache, ni wengi wanasikiliza na wanaokolewa.
Amen. And many are hearing the word and being healed.
Amen. Na wengi wanasikia neno na wanaponywa.
He said, I send my word that you be healed.
Amesema anatuma neno lake na ili aweze kutuponya.
It will give you direction.
Itakupa maelekezo, mwelekeo, itakupa uhai.
It will give you life. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us read, hallelujah, Ephesians 3:17, where it talk about the depth. The depth.
Tusome Waefeso 3:17.
What is deep? I'm going to read first Ephesians 3:17, that Christ may dwell in your heart by faith, that ye be rooted and grounded in love. 18, may be able to comprehend with all saints what is the breadth and length and depth and height. 19, and to know the love of Christ, which passes under knowledge, that ye may be filled with all fullness of God. Amen. Read those verses, please.
Amen. Waefeso 3:17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. 18. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi alivyo upana, ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Amen.
Amen.
So I'm not going to let the depths of God, hallelujah, or the goodness of God, hallelujah.
Sitaruhusu wema wa Bwana,
I'm not going to limit myself.
sitaweza kujiwekea mipaka.
I'm going to be in his presence for as many blessings as I can get.
Nitakuwa katika uwepo wake kwa baraka zake ninazoweza kuzipata.
Amen. The songwriter said, here's my cup, Lord.
Kikombe chako hiki ni kikombe changu Bwana.
Fill it up, quench this thirst of mine.
Jaza na kidhi kiu hii niliyo nayo.
Bread of heaven, feed me till I want no more.
Mkate wa mbinguni nijaze nisiweze kuhitaji tena.
Fill my cup, Lord, and make me whole.
Huu ni wimbo tunauimba, jaza kikombe changu na nifanye niwe kamili.
Amen. But if I'm just surviving off of one meal and I got a whole week to go, I'm hindering my blessing.
Ikiwa nakula mlo mmoja tu na ninaenda wiki nzima, ninajipunguzia mwenyewe baraka zangu.
The Bible says you have not because you ask not.
Biblia inasema hatupati kwa sababu hatujaomba.
Amen.
Amen.
Ask and you shall receive.
Omba nawe utapokea.
Seek and you shall find.
Tafuta nawe utapata.
Knock and that door shall be opened unto you.
Gonga na mlango utafunguliwa.
Don't limit yourself, saints.
Usijiwekee mipaka mtakatifu.
Amen. The Lord said, whatsoever you ask by faith and don't doubt,
Bwana amesema chochote utakachoomba kwa imani nitakutendea.
I will do it. He will bless you. And he wants to give you the desires of your heart.
Atakubariki. Na nataka kupe haja za moyo wako.
Amen. So the depths of God is, hey, there's no limit to God.
Amen. Hakuna mipaka kwa Mungu.
Amen.
Kina chake ni kirefu sana.
Hallelujah.
Amen.
Let us read where it talk about nor in the scripture say, nor any other creature.
Wala kiumbe chochote.
And read Romans 1, 21 through verse 22, please.
Warumi 1, Warumi 1, 21 na 22. Nitasoma katika jina la Bwana.
Nor any other creature. Let me begin. Romans 1:21, because that when they knew God, we're talking about people that are wicked.
Anazungumzia watu waovu hapa.
We're talking about people that even today
Anazungumzia watu ambao hata leo
that hold the truth and unrighteousness.
wanashika ukweli yani kinyume na haki.
It said, because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imagination, and their foolish hearts was darkened.
Kwa sababu walipomjua
Read just 21, please.
Mungu, hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Amen. It's people, their hearts are darkened.
Watu mioyo yao ina giza.
Their vanity.
Wamejaa ubatili.
And having wicked imaginations.
Wakiwa na mawazo na fahamu zilizojaa giza, zina ni uovu.
Amen. And not glorifying God.
Hawamtukuzi Mungu.
Amen. They know of God.
Amen.
They know it's right to serve God, but they won't do it.
Wanajua kuhusu Mungu. Wanajua ni sawa, ninapaswa kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu, lakini hawafanyi hivyo.
22, professing themselves to be wise, they become fools. Read that, please.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika,
And changing the glory of the uncorruptible God into the image made likened unto corruptible man, and birds, and four-footed beasts, and creeping things, serving idols.
wakiubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo,
Serving idols.
wakiabudu miungu.
Wherefore God has given them up to uncleanness through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves. Mercy to God.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Who changed the truth of God into a lie and worship and serve the creature more than the creator. The creature is the devil. They want to serve the creature more than the creator, which is God. Amen. Who is blessed forever. Amen.
Kwa maana waliibadili ukweli ya Mungu kwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Nothing shall, repeat after me, nothing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord.
Hakuna kitakachofanikiwa kututenganisha na upendo wa Mungu Bwana ambaye ni Bwana wetu.
My heart is fixed
Moyo wangu uko thabiti
and my mind is made up
na akili yangu imeamua
to do what the Lord say do.
kufanya yale ambayo Mungu anasema.
Let's turn our Bibles to Mark,
Tuelekee Marko sura ya 12,
the 12th chapter, and we're going to read verses
tukasome mistari,
29 through 31. We do them one at a time.
tutasoma baada 12:21.
And I'll begin to read 12:29 through 31. And it says, And Jesus answered him, the first of all commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Read that, please.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
And the second is like, namely this, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than these.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Jesus said, if you love me, keep my commandments.
Yesu alisema, ukinipenda zitii amri zangu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
I am persuaded.
Ninashawishika.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana.
Yes, Lord, to your will.
Ndiyo
Yes, Lord, to your way.
kwa amri zako na kwa njia zako.
Hallelujah. I am persuaded to follow Jesus.
Ninashawishika kumfuata Yesu.
Amen.
Amen.
I am persuaded to serve Jesus.
Ninashawishika kumtumikia Yesu.
This concludes our lesson for today, part 3 of our lesson.
Hii inamaliza somo letu la leo, sehemu ya 3 ya somo.
I am persuaded. May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore. In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen. Amen.
Amen.
Go in peace.
Mwende na amani takatifu.
God be with you.
Mungu awe nanyi.